Vipi ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Zuchu katika performance katika tuzo za Sound City kule nchini Nigeria. Tunaona ilikuwa na perform live. Sasa inaonekana kabisa kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine inaonekana hakupendezwa na kitendo cha dansa kuweza kumshikashika katika kiuno na sehemu nyinginezo, because alikuwa anasema kwamba I need touch, kwa sababu unajua mtu anasema kwamba anahitaji kushikwa na vitu kama hivyo. Inaonekana kabisa kwamba ndo inabidi vitu vionekane live na watu waone kwa uhalisia ule, lakini kwa yeye inaonekana kutopendezwa na hicho kitendo. Inaonekana kabisa pengine kwa anamuonea aibu Simba, kwa sababu tunaona katika hiyo performance ilikuwa ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine alikuwa hapendi kabisa. Sasa Juma Lokole akasema kwamba kijana kanogewa na kupapasa mali ya kaka, maana yake hakutakiwa kufanya hivyo. Sasa maoni ilikuwa kama ifuatavyo, kwa sababu watu wengine inaonekana au sio kuwepo pale kuona the way ambavyo ana perform na vitu kama hivyo, lakini pia hatujui pengine labda pengine Diamond alikuwepo pale, lakini inasemekana kwamba kitendo kile kilikuwa hakijampendeza zaidi Zuchu, kwa sababu alijua kabisa kwamba amevuka mipaka. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Mashabiki wametoaje maoni kuhusiana na Zuchu kushikwa kwenye stage, na inaonekana kabisa hata Zuchu naye pia hakupendezwa hicho kitu. Je, ni sahihi pia kwa Zuchu kuperform vile? Haya, ngoja nikusome maoni kama ifuatavyo. Sasa shabiki mmoja aliweza kutokea hapa akaandika, sasa anapapasa ubao wa Marini body. Mwingine akaandika, kampia jicho moja tu la Zuena, mwenyewe kahamia kushika nywele. Lakini si amesema I need touch. Amesema kama ni dancer WCB akirudi hana kazi. Kama ni dancer WCB, haya, huyo kibarua kishaota nyasi kama Wasafi. Mwingine anasema kwamba hapana, sio Wasafi, wa huko huko huwa wakienda nje wanaweza kutoka na dansa watatu kutokana na gharama za usafiri. Wakifika kule kama atahitaji wawe wengi, anaenda kutafuta kikundi cha dansa, anaongeza. Mwingine anasema kwamba sio kwa touch me hiyo. Sasa afanyeje au zipo karibu? Yani anafanyaje wakati ziko karibu? Na inaonekana kabisa pengine labda hisia zimeonekana kuwa karibu sana za Zuchu. Mwingine sema ushamba tu, ina maana hawakufanya mazoezi na kuelekezana wapi pa kushika na mipaka yake. Manake kwa nini sasa hakuelekezwa huyu dansa? Mwingine akaja hapa akaandika, ui nilivyo spendi niko club nacheza lijitu lije lianze kunishika aisee, ubao nitakaotoa mpaka mtu hata rege anataka akubambie. Sasa kama unavaa kigodoro lazima ukatae, maana akishika atashangaa. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba eti hata rege akubambie, huyu ni mgogo. Mwingine anasema maskini, kazi ngumu hii. Kijana akacheza na fursa, ushaambiwa fursa hazijirudii. Haya, mwingine sema hata kama ni mimi ningeshika hadi ziwa. Haya, mwingine akasema kwamba haya, sasa anataka hizo performance za nini kama hataki kushikwa? Sengeimba peke yake. Zuchu amekosea kumtoa mkono, angemwacha. Sasa alimuita nini basi, angemwambia mwisho wa performance. Kweli au sio? Haya, mwingine sema mbona kama anamtoa mkono kama anamkataa au sio? Ni vizuri. Yes, ni kweli anamtoa mkono na inaonyesha kabisa kabisa kwamba hataki kabisa kushikwa. Mwingine akaja hapa mwambie kaka yako atoe dozi ya kutosha ili dada asiwe anashtuka shtuka ovyo. Haya, mwingine sema sio mbaya kila siku yeye tu, hata hatua ichukuliwe kwa kweli. Hatua ichukuliwe. Haya, mwingine akasema nasema kwa kaka. Mwingine sema sawa, okay. Haya, mwingine sema ningekuwa Zuchu ningemkanyaga na kisigino angeelewa tu somo. Mbona anapakatwa sasa anatupa tabu sisi tunaomwangalia. Kija napo kazini angemwacha. Kasema mwenyewe I need touch. Au sio? Umesema hapo ulijisikiaje hapa? Mtu kasema she need touch. Then una touch hivyo man. Yeah. Na serious. Pengine hakuwa serious Zuchu. Sina mengi ya kuzungumza. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, Like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.